Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Miezi kadhaa ikasogea, mtoto kwanza tukazaa, mtoto katoka Mwarabu, swali lilikosa jibu, akasema we hujui, mtoto kafata kwa babu. Nikagunaguna pale mzee, nikauchuna.
Wataalamu wa mambo wamekaa vilinge, wanadai kwamba mtoto katoka Mwarabu. Kwa nini mtoto atoke Mwarabu wakati Diamond Platnumz ni Manyema kule mkoani Kigoma na Tanasha Donna Oketch ni Mjaluo kule nchini Kenya? Kwa nini mtoto atoke Mwarabu? Wao wanadai kwamba huyo mtoto ametoka Mwarabu, sio mimi Middlesimba. Wao wanadai kwamba mtoto ametoka Mwarabu. Ebane, endelea kukaa nami tujadili hili swala. Je, ni kweli mtoto ametoka Mwarabu au ni kawaida tu kwa mtoto pindi anapozaliwa kuwa na nywele kama hizo? Kwa sababu imekuwa topic kubwa sana mitandaoni, watu wamekaa vilinge, magroup kwa magroup wakimjadili mtoto ambaye amepatikana tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Mtoto Tanasha Donna Oketch pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Hatujajua ataitwa jina gani, sijui ataitwa Masunga, sijui ataitwa Masumbuko, sijui ataitwa Rajab, sijui ataitwa Middlesimba, sijui ataitwa nani. Sasa tunasubiria jina la mtoto apewe na sura ya mtoto ioneshwe sasa kamili, kwa sababu sasa hivi design fulani kama wanatuibia ibia hivi sura ya mtoto, mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Hebu msitue jirani yako kwanza, mwambie muda huu Middlesimba yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time, cause atakuja kujuta. As you know, nikiwa nea waga madini tu ndo anatoka hapa. Siku ya jana mama mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alivujisha picha mjukuu wake sehemu ya uso wake, not uso kumradhi, upande mmoja wa uso wake pamoja na kichwani. Na baada ya watu kuona nywele za mtoto zimetoka za Kiarabu Arabu fulani hivi, wamehisi huenda mama Dangote ameibiwa mjukuu, huenda mjukuu, I mean mtoto, si wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, huenda Tanasha Donna Oketch alipita pita kwa wale Waarabu wa Pemba au Waarabu wa kule Mombasa nchini Kenya, akakuchi na niliu, alafu akapata mimba akaenda kujitegesha kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So wataalamu wengi wa mambo wamekaa vilinge baada ya kuona mtoto ametoka Mwarabu, na mtoto walitegemea kuona kichwa chake, I mean nywele zake zikionekana za kibongo bongo fulani hivi. Mtoto ni mweupe as you can see, then nywele zake ni laini. Mimi sina uzoefu sana na mambo ya uzazi, lakini ninahisi hivyo kwamba mtoto anapozaliwa, watoto wote wanapozaliwa basi wanakuwa na nywele kama hizo. Wamama ambao mmeshawahi kujifungua mnaweza mkanambia kuhusu hilo jambo. Je, ulipojifungua we mtoto wako alikuwa na nywele za aina gani? Je, ulipojifungua tu alikuwa na nywele kipilipili au alikuwa na nywele za Kiarabu kama hivyo? Mimi kwa jinsi ambavyo au kwa uzoefu wangu ambao naujua au kwa biolojia yangu ambayo nimesoma, nahisi kwamba mtoto yeyote anapozaliwa basi nywele zake zinakuwa laini, lakini nahisi hivyo kwamba mtoto anapozaliwa basi nywele zake zinakuwa laini kiasi hicho, na kadri anavyokuwa basi nywele zake zinaanza kuwa ngumu ngumu. Lakini wataalamu wengi wa mambo baada ya kuona nywele za Kiarabu wao wanadai kwamba mtoto ameibiwa Diamond. Ebane, moja kati ya watu ambao wanadai kwamba mtoto ameibiwa, I mean Diamond Platnumz, au huyo mtoto sio wake na ameibiwa, ni dada mmoja mwembamba fulani hivi anaitwa Kerry Story. Ni maarufu sana mitandaoni, huwa anachamba kupita maelezo. Yaani yeye huwa anenepi kwa ajili ya hiyo kazi ya kuchamba, anachamba isivyokuwa kawaida. Yeye aliandika, mbona mtoto katoka Mwarabu, sijui mzungu, mama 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 mama. Diamond Platnumz, huyu mwanao kweli umezidiwa hapa, umeibiwa live live yani. Atakuwa Bushoke, mtoto atakuwa kafanana na babu mzaa mama. Uwe, akaka emoji za kucheka. Hivyo ushawahi kusikia ile ngoma ya Bushoke? Mwenzenu tunaibiwa, mwenzenu nani nini. Hebu sikiliza kidogo hapa Bushoke, then mimi narudi.
Miezi kadhaa ikasogea, mtoto kwanza tukazaa, mtoto katoka Mwarabu, swali lilikosa jibu, akasema we hujui, mtoto kafata kwa babu. Nikagunaguna pale mzee, nikauchuna, mtoto pili tukazaa, huyu wa sasa Mchina. Nikasema mama vipi, mbona mimi sielewi? Akasema we hujui, huyu kafata kwa bibi. Mzee naibiwa, mzee naone.
Unaambiwa akasema we hujui, huyu katoka kwa bibi, nikaguna guna pale mzee nikauchuna.
Ebane, ni maneno ya wataalamu wa mambo, mimi yananifurahisha tu, lakini kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba nadhani mtoto kadri siku zinavyozidi kuwa, I mean siku zinavyozidi kuongezeka na anavyozidi kukua, basi nywele zake zitakuwa katika hali ya kawaida ya Kiafrika. Kama ni Mwarabu tutajua huko mbeleni atakuwa Mwarabu kweli, lakini kama ni Mswahili, I mean nywele zake ni ngumu, basi zitabadilika na Diamond Platnumz atakuwa hajaibiwa. Kuhusu weupe, weupe ni wa mama, mama yake ni mweupe, Tanasha Donna Oketch. Na kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni shombe shombe. Kama uliwahi kusikia ile ngoma ya Mbosso Khan anasema shombe shombe mtoto laini laini anawaka waka, ndo Tanasha Donna Oketch, yani amechanganya. Kuna mzazi mmoja sio Mkenya, mzazi mwingine ndo Mkenya. So mzazi wake mmoja sio Mkenya na mzazi mwingine ndo Mkenya, so amechanganya changanya, that's why unamuona ni mweupe kupita maelezo. So mtoto akiwa mweupe amefata kwa mama, na mtoto akiwa mweusi atakuwa amefata kwa babake. Huenda hata hiyo rangi ikabadilika baadaye, I don't know. Mtoto anapozaliwa, watoto wengi sana, watoto wachache sana wanazaliwa wakiwa weusi kabisa, black tinted, lakini watoto wengi wanazaliwa wakiwa na kirangi fulani hivi, then hiyo rangi inaenda inabadilika mdogo mdogo, na hizo nywele zitaenda zinabadilika mdogo mdogo. So sio kwamba eti ni Mwarabu moja kwa moja, ila akiwa Mwarabu, narudia tena, akiwa Mwarabu tutafahamu hapo mbele, lakini kwa mimi ninavyojua ni kwamba watoto wote wanapozaliwa basi wanakuwa na nywele za aina hiyo, na kadri siku zinavyoenda basi nywele zinazidi kuwa ngumu ngumu. Ebane, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba wataalamu wa mambo wamekaa kilinge kujadili nywele za mtoto wetu, mtoto ambaye alizaliwa tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Una nini cha ku comment hapo? Una nini cha kumshauri Diamond Platnumz? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au be the MIC, I mean Maya, as normal as usual, Mr. MIDL3DD3 Middle Simba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.